Pia jeshi la polisi kwa kushirikiana na hii timu maalum limefanikiwa kumkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Joseph Mzava. Huyu ana umri wa miaka 19, ni mkazi wa Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo cha biashara yani CBE cha Dar es Salaam. Huyu amekamata kwa tuhuma za kujinasabisha kuwa yeye ni rais mstaafu, yani Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na kufanikiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kupitia mitandao kwa kutumia laini za simu zenye usajili usio na majina yake. Jeshi hili pia la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na hii timu maalum imemkamata pia mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Lee Nai Yong. Lee Nai Yong mwenye umri wa miaka 48. Huyu ni Mchina ambaye anatuhumiwa kujihusisha na shughuli za kuingilia mfumo wa mawasiliano kinyume na sheria za nchi hii. Amekuwa akiingilia mfumo wa mawasiliano kinyume na sheria za nchi hii. Katika kufanya hivyo, amesababisha hasara serikalini ya zaidi ya shilingi milioni 221,163,600. Mtuhumiwa huyu amekuwa akitumia vifaa visivyo rasmi kuwaunganisha watu kwa simu, kufanya mawasiliano nje ya nchi na kinyume cha sheria za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Haikubaliki. Haikubaliki. Amekamatwa na vifaa vyake ambavyo anavitumia ambavyo haviko kwenye mfumo ulio rasmi wa kimawasiliano, na amesababisha hiyo hasara kutoa kwa serikali, kwa sababu hizi pesa anazichukua yeye na ni kinyume cha sheria.